Hata boti nimeliachia huko. Sasa Yesu, nimekuwa unaniambia masharti ya kula nyama yako na damu yako. Sasa nikikuacha, heri tule nyama huko na damu, kitaeleweka huko huko mbele ya safari. Hapo ndipo utamuona Mungu, wakati ambapo humfanyi Mungu kama spare tire, kwamba Mungu usiponifanyia hivi basi mimi nitafanya. Tunatishiana. Kuna wengine wanamtishia Mungu. Mimi Mungu usiponifanyia hivi naondoka kwenye ndoa hii. Nenda. Usimtishie Mungu wala usimzilie Mungu. Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe. Endelea kumwamini. Mambo ya kutishiana hayapo. Mimi sasa kama hivi heri niende duniani. Nenda ukaione hiyo dunia ilivyo. Labda huijui. Kama mambo ya kuokoka ndio hivi, heri ni heri. Nenda utakikuta cha moto huko. Unachotaka ng'ang'ania, endelea kumwamini Mungu. Mwambie Mungu, haijalishi nilichokiomba hakijatimia, lakini najua wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu wa kweli, wewe unajibu upesi. Haleluya. Yule mama akasema, yule hakimu akasema, japokuwa mimi ni korofi, sipendi watu, ninapenda rushwa, lakini kwa mama huyu alivyo king'ang'anizi, nitaiangalia kesi yake nimpe majibu yake. Huyu hakimu alijibu si kwa sababu ya anataka, lakini kwa sababu huyu mtu ni king'ang'anizi, amekomaa na mimi. Nikirupita tutari ndio mimi tena, ndio mimi. Sasa ni kuepuka usumbufu, nisome jarada zake, nimpe haki zake, aende zake. Sio kwamba napenda. Umewakuta omba omba wala amejipaka mate uso mzima hapo amejichafua, anakusogelea tu. Nakwambia utatoa hela, si kwamba unataka kuitoa, lakini ni kwamba huyu ataniadhiri. Kule Kenya ndio wapo wale wanawaita nani wale, yaani anakubebea na kiroba cha kinye, usipotoa ndugu yangu unaondoka nacho. Kwa hiyo huyu hakimu alitoa haki, si kwa sababu anataka kutoa haki, lakini kwa sababu huyu mama mjane amesema sina option nyingine, lakini na ninajua ni haki yangu kabisa. Lile shamba wamenidhulumu ni haki yangu, ninajua hilo. Hukumu yako hakimu, ukisoma zile sheria ulizosomea, hakika nitakuwa na haki yangu pale. Bwana asifiwe. Alikuwa na uhakika kwamba ni haki yake, lakini hakimu anataka rushwa rushwa. Na Yesu akasema Mungu hayuko hivyo. Mungu sio mkorofi, Mungu sio katili. Maana wengine wanapita kwenye mambo magumu wanafikiri ni Mungu amewasababishia. No, msababishaji wa maovu yote ni shetani, ndiye anayesababisha mateso unayoyapitia. Na pale chini Mungu anasema anatuvumilia. Hii point ilinifanya nichune break, nikasema Mungu anatuvumilia kwa nini? Kwani anasema Mungu hutuvumilia. Mungu hutuvumilia. Kuna mambo mengine shetani ametushika kiuhalali, hawezi kutoa hukumu. Shetani anasema hapa huyu nimemkamata kiuhalali. Ndio maana unapoendelea kuomba kuna mafunuo, kuna mambo Mungu anaanza kukuonyesha. Ndio maana anasema niite, nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua ambao mababu zako waliweka maagano, mambo magumu usiyoyajua mama yako mzazi alikufanyia, mambo magumu usiyoyajua ulipokuwa shuleni ulitendewa, mambo magumu usiyoyajua ulipokuwa unaishi kijijini walikufanyia. Ndio maana yanakutesa mpaka leo. Kwa hiyo anaanza kukufunulia, anaanza kukufunulia, maana Mungu ni Mungu wa haki. Kuna vitu hajibu hivi hivi mpaka kesi imeitishwa, vibali vimetolewa, hati za mashtaka zimefutwa. Ndio maana iko damu ya Yesu, na usipoitumia damu ya Yesu, sasa shetani anachokifanya ushindwe namna ya kuitumia damu ya Yesu. Hulijui tatizo, hujui shida imeanzia wapi, na Mungu atakapokufunulia, Mungu atakapokuonyesha, ndipo utagundua ala, Kumbe hiki ndio kimenifanya nipige mark time siku zote. Kumbe hili jambo ni kumbe ni kutosamehe tu, kumbe ni hasira tu, kumbe ni roho ya wivu tu, kumbe ni hii dhambi ambayo nilifanya ya kutoa mimba ndio inanitesa mpaka leo. Kumbe hili kosa mimi nilifikiri kitu cha kawaida, kumbe ni visusio nilivyokuwa nakula mpaka leo vinanidai. Kumbe ni hivyo tu. Alafu ndipo unachukua damu ya Yesu, unaanza kufuta zile laana, unaanza kuchukua damu ya Yesu, unasema leo nashughulikia haya maagano, nafuta leo, ninaomba rehema kwa ajili ya hiki. Unaona milango imefunguka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tulikuwa tunazungumzia habari za kumsihi, kumng'ang'ania Mungu. Tulisoma katika kitabu cha Isaya 41:21, anasema toeni hoja zenye nguvu, ongeza hoja, nguvu za hoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukaenda katika kipengele kiti tunasema kumwamini Yesu. Baada ya kumsihi, kuna hatua nyingine ya kumwamini. Unatakiwa kumwamini. Yesu alisema katika Marko 11:22 mpaka 24, mtu akiwaambia umlima ng'oka ukatupwe baharini, asiwe na shaka. Anasema uko kwa imeshatendeka. Kuna vitu tumeshaviambia, tumeviongelesha, kinachotakiwa kuendelea kumwamini. Sio umesema hapo naangalia da bado kipo. Hapana, naona si mapenzi ya Mungu. Hilo ni jibu lako wewe. Aendelea kumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Katika kile ulichotamka, katika kile ulichoomba, Mungu ana majira na nyakati zake, ana muda wake. Kitu kinachokufanya ufike kwenye kusudi na majira ya Mungu ni kuendelea kumwamini. Usikate tamaa. Anasema amini tu, amini tu, amini tu. Itafika siku yake, yatafika majira yake. Kuamini ni kuendelea kumtegemea Mungu kwamba linawezekana, kwamba litatokea, ili hitaji langu tayari lina majibu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukaona Danieli. Danieli alikuwa mvumilivu, aliendelea kusoma vitabu. Kwa nini napita kwenye mateso haya? Akiamini kabisa Mungu, na akaanza kuendelea kupata vitu kutoka katika vitabu alivyovisoma. Na ndipo ukisoma kwenye Danieli 10:10 anasema Danieli mtu upendwaye sana, tangu ulipopata ufahamu majibu yako yaliachiliwa, lakini kulikuwa na watu wanazuia. Kwa hiyo imani yako inakusababishia malaika waendelee kupigana vita vizuri. Unapozidi kumwamini Mungu, msimamo ulio nao unasababisha majibu yako yaendelee kuja. Kuna majaribu utapitia, kuna test utazipita. Utasikia wakati mwingine, hebu twende tujaribu kwa mganga wa kienyeji, hebu jaribu, yani kutaka kukuondoa kwenye msimamo ulio nao. Utakuta ushauri fulani unakuja ili uondoke kwenye ule msimamo ulio uamua. Lakini unapoendelea kuweka msimamo kwamba hapana, bado namwamini Mungu, sitatumia hii njia, bado najua ipo njia halali ya Mungu ambayo itanifikisha mahali fulani. Ana kuna wengine wanasema umechelewa sana kuolewa, si ili uzae tu na mtu yeyote upate mtoto, mambo yaishe. Nasema endelea kumwamini Mungu kwamba zipo njia za Mungu ambazo ni halali na hizo nitazipita, liwalo na liwe, bado namwamini Yesu, bado ninaweka msimamo ule ule. Wengi wametumia njia mbadala, njia ambayo haipo kwenye mpango wa Mungu, njia ambayo haipo kwenye njia ya Mungu. Hivyo vitu vinasababisha upishane na baraka zako, ukutane na kisirani ya shetani. Tukaona pia Yakobo anasema uamini usiwe na shaka. Tukaona katika Marko 9:24 yule baba alipoona wanafunzi wamemwombea wameshindwa, au wamemwombea wameshindwa, basi akafika mahali alipomuona na Yesu Akasema kama ikiwezekana. Yesu akasema kwake yeye aaminie yote yawezekana. Yule baba akasema nisaidie kutokuamini kwangu. Tukaomba Mungu atusaidie kutokuamini kwetu. Mambo mengi tumetia shaka, Mungu atusaidie. Ana uwezo wa kuinua imani yako tena, anaweza akakuinua tena kwa upya. Bwana asifiwe. Na leo ni kumshukuru Mungu tena. Unapomwamini, kinachoendelea sasa ni kumshukuru Mungu. Maana kuna hitaji umelisemea, umelitamkia maneno, ingia sasa katika shukrani. Bwana asifiwe. Wengine wanatoa mpaka sadaka, jambo halijaondoka, lakini ndani kuna amani imekuja. Tunapoomba, unaomba, unaomba mpaka unakuta ule mzigo umeondoka. Tatizo halijaondoka, lakini kwenye ulimwengu wa roho unasikia tayari nimesikia maombi yako. Yaani unasikia kwamba hili hitaji tena sio la kuliombea, ni la kulitolea shukrani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ndio shukrani part 2. Shukrani ya kwanza ilikuwa ni kwamba Mungu, ninakujia wewe, ninaanza kwa kukushukuru, maana ninaamini kwako yote yanawezekana. Ninashukuru kwa kunipa fursa ya kuleta hitaji langu kwako. Lakini hii umeomba, umemwamini Mungu, hata kama bado halijatendeka, unaingia kwenye shukurani sasa. Unamtukuza Bwana, unamuinua Mungu ukitoa shukurani. Baada ya kuamini, imani ni uhakika, bayana ya mambo unayoyatarajia. Umeomba, ndani yako una uhakika kabisa kwamba hivi vitu vipo. Kuna mambo nimeomba kwa Mungu bado hajatokeza, yani nina uhakika 100 ya 100. Bwana asifiwe. Ndio maana wakati mwingine unanisikia nasema labda ni pale bandarini, labda, yani uhakika nilio nao ni kwamba tayari Mungu amejibu, tayari Mungu ameleta. Ni kwamba tu kuna vizuizi zuizi ambavyo vinazuia zuia, lakini mbingu zimeishajibu. Ndio ilimsababisha Danieli aendelee kukaa mbele za Bwana, maana ndani ya moyo wake aliona kabisa Mungu aliyeahidi hakika anajibu, na jibu analiona linakuja. Bwana asifiwe. Tunapozungumza juu ya kushukuru, wakati baada ya kuamini, ni mfano umeomba mkopo, basi ukaambiwa sasa umekubalika, vigezo na masharti yako yote yamekwenda vizuri, na ukaandikiwa cheki. Cheki si unajua ina process zake, ingawa ina vizuizi. Utapiga, utafika, utaambia cheki yako sijui imekosewa saini, cheki yako hivi na hivi, lakini unajua hela yako imeshatoka, si ndio? Yule anayekupa cheki si unamshukuru, lakini bado hujapata hela, lakini cheki imeshatolewa. Kuna ndani ya moyo wako kuna vitu unaona kabisa tayari vimeshaachiliwa. Ukifika mahali hapo unaanza tu kumshukuru Bwana. Unaanza kumshukuru Bwana. Katika shukurani unaongeza spidi za malaika. Nani huyu anayeshukuru mahali pa? Ala, ni huyu ambaye tayari mbingu zimeshaachilia. Mbona bado anaendelea kumshukuru Bwana? Ndio kiliwafanya Mikaeli na Gabrieli waanze kubadilishana majukumu pale juu. Wanaona ni siku ya 21, jamaa bado anasema wewe Mungu ni muweza, ninakushukuru Bwana, ninakuinua Jehova. Ameshatubu kwa ajili ya ukoo wake, ameshaomba rehema, lakini bado anapeleka maombi hapa. Wamekazana jamani, hiki hao watu tunawaondokaje? Mbona wamezuia sana? Lakini huku ukikaa ukajikatia tamaa, uanze kusema nimeomba nimeomba mpaka nimechoka, sasa nifanyeje? Badala ya kuendelea kushukuru kwamba Mungu wangu majibu yake ni hakika. Hata kama bado daktari ananiambia virusi vya ukimwi bado vipo, ninachojua, nilicho na uhakika nacho, mbingu zimesema nimepona. Mbingu zimesema ugonjwa wangu umeondoka. Haijalishi vipimo vinasemaje, lakini mbingu imeshasema. Unainuka ukisema asante Jehova. Kwenye chumba chako unapiga magoti unasema asante El Shaddai, ili Hadi huku ndani umesikia majibu yanasema yes, niko pamoja nawe, usiogope, hilo litapita. Unapoanza kumshukuru Mungu kwa namna hii, oh, unawachanganya akili malaika. Hata kama walikuwa wanachelewa chelewa mahali, mara wanapata nguvu, wanampiga kipigo yule mkuu wa Uajemi, anaachia anga, mbingu zinapasuka. Ghafla unakuta Gabrieli ametokeza, amesema tangu siku ya kwanza, usimlaumu Mungu kwa chochote. Tangu siku ya kwanza ulipoomba Mungu alijibu, Mungu alijibu. Lakini hapa angani ndio penye shida. Kuna wakuu wa anga walituzuia sana. Danieli mtu upendwaye sana, unaanza kutiwa moyo na malaika, unaanza kutiwa moyo na malaika. Ghafla unakuta nguvu za maombi, umeanza kufurahi tena. Anasema sasa ninarudi tena kukamilisha zoezi. Nimemwacha Mikaeli hapo angani, anaendelea kuchakaza watu. Hey, ninarudi tena. Kuna majibu yanakuja. Anaanza kukupa maono, anaanza kukuambia mwakani wakati kama huu utakuwa na kitu hiki, kuna jambo linakuja haraka sana. Akaanza kumpa maelekezo, nimekuja upate kufahamu, uwe na akili, ujue makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu ni nini. Anaanza kuyafunua mapenzi ya Mungu. Kazi ya malaika ni kutujulisha taarifa mbinguni nini kinaendelea. Ndio maana Yakobo alipokuwa amelala aliona malaika wanapanda na kushuka. Kuna wanaopeleka taarifa zako, kuna wanaoleta majibu yako. Kwa hiyo uwe makini kusikiliza nini kinaendelea mbinguni, wako stage gani kule mbinguni, badala ya kujikatia tamaa. Na shukurani zinaweza kukusaidia kuisikia sauti ya Mungu. Shukurani zinaweza kukufunulia kwa nini unaendelea kupita kwenye hilo tatizo. Kukata tamaa sio suluhisho. Usifikiri ukimnunia Mungu ndio majibu yatakuja, atakuacha. Mungu hafanyi kazi na watu waliokata tamaa, anafanya kazi na wanaomwamini. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaenda kumshukuru Bwana. Waebrania 1:14 inanifurahisha. Leo tutakwenda kuwahamasisha hao malaika wanaozubaazubaa hapo angani, badala ya kuleta majibu. Nakwambia watakuja tu tutakapoenda kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo bado hayajafanyika. Kuna mambo mengi nimesema sitakodi haisi tena kwa ajili ya kwenda kwenye umisheni. Hii ya Intel ni ya mwisho. Haiwezekani Bwana. Huku moyoni ninasikia tayari zimekuja. Ninasikia tayari zimekuja. Nani huyo anayezuia? Mimi naenda kumshukuru Mungu sasa. Naenda kumtolea shukrani zangu Bwana. Watakoma kwenye anga hao walioshikilia. Haleluya. Haleluya. Waebrania 1:14. Glory to God. Waebrania 1:14. Leo shukrani nakwenda kupiga mtu. Haleluya. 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 Anasema tuanzie mstari wa 13. Je, yuko malaika uliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu? Anazungumzia habari za malaika. Huwa wanatumwa, lakini kuna wakati wana delay, wanaanza kuzinguana zinguana hapo angani. Sasa kama kuna jitu linatoa shukurani, nakumbuka shukurani zinanyoka kwenye kiti cha enzi, zinafika pale. Mungu anasema nani anashukuru huko? Mwingine anasema sorry, nilikuwa na zubaa zubaa hapa, ngoja nipeleke ujumbe. Ukimsikia Gabrieli anavyoongea ni kama mtu aliyekurupushwa, kumbe alikwama pale angani. Wakati Danieli anaenda kuomba rehema, anaendelea kumtukuza Bwana, anaendelea kutamka ahadi za Mungu, jinsi Mungu alivyo mkamilifu, jinsi ambavyo kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya! Hebu simama kwa miguu yako. Bado namwamini Yesu kwamba kuna silowe bado.
Bado namwamini Yesu kwamba kuna asiloweza.
Yes Lord, Hakuna.
Hakuna asiloweza.
Hakuna asiloweza.
Yesu, oh yeah. Bwana,
Asiloweza.
Bwana yeye,
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna asiloweza.
Sema kweli hakuna. Kweli hakuna. Ae, ae. Hakuna.
Hakuna asiloweza.
Ae, ae, ae.
Hakuna asiloweza.
Oh, hakuna.
Hakuna asiloweza.
Oh, bado. Tena bado.
Kwamba hakuna.
Bado.
Haleluya. Twende mbele za Bwana. Hilo jambo ambalo bado mpaka leo halijafanyika kwenye maisha yako, lakini una uhakika Mungu anakwenda kutenda na umesikia moyoni mwako tayari. Nasema twende mbele za Bwana. Shukuru Bwana asubuhi ya leo. Tukuza Mungu wako popote pale ulipo. Mwinue Jehova, mwambie unastahili Bwana. Wewe ni Mungu jibuye kwa moto. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Najua ugonjwa huu tayari sio wa kwangu tena, na kutukuza El Shaddai kwa matendo yako makuu, kwa uweza wako wa ajabu. Asante kwa neema yako ipitayo akili zote. Asante kwa mapenzi yako mema unayoyafanya kwenye maisha yangu. Nimekuona ukinivusha kwenye mengi. Ripopopopotonomotete, hili nalo litakwenda kama mengine yalivyokwenda. Nasema asante Jehova. Rimondolobosakata. Kuna wengine wameona kwenye ndoto tayari Mungu amejibu maombi yao. Kuna wengine wameona tayari Mungu ametenda ropokosekita. Kuna wengine wanasikia amani moyoni mwao ya kwamba Mungu ameshatenda. Toa shukrani zako kwa Mungu, toa shukrani zako kwa Bwana, toa shukrani zako kwa Mungu kwa matendo makuu ya ajabu, kwa matendo makuu ya kushangaza. Ripokotenisa zipotonomondolobokotenisa zimendolobokotenika pakata rimokopokosata lebromelindoromondorobosaka rimondorobokotenikata rikatanaze yomongotonomosakata chimindorobokotenisa ripromokosakata rikamandorobosete zimenderemendorobokote rikamakaposa. Ongea kwa ajili ya tatizo, ongea kwa ajili ya ugonjwa huo ulio nao. Nasema bado upo, ukiuona Maumivu yake bado unasikia, lakini anza kumshukuru Bwana, anza kumtukuza Bwana Mungu. Ribokosekita, nakushukuru Elishadai, nakushukuru Bwana wa mabwana, nakushukuru Alfa na Omega, nakushukuru wa kwanza na wa mwisho. Rimandolobokote, asante Mungu kwa ajili ya teso ninalopitia. Asante Jehova, ni kwa sababu kwako yote yanawezekana. Najua ili teso ropota ribokotenikata limeondoka. Nasema sio la kwangu, presha hii sio ya kwangu, hiki kisukari sio cha kwangu, repetenikata ni vipimo vya duniani vinalisoma, lakini mbingu zimeachilia, zimeachilia. Rapapapapapa, ruhusu malaika, ruhusu malaika, ruhusu malaika, ruhusu malaika waje, waje, waje popote walipozuiliwa na wakuu wa anga, popote walipozuiliwa na wenye mamlaka, na popote walipozuiliwa. Nguvu ya Mungu ipite, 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 nguvu ya Mungu ipite. Bado namwamini Yesu kwamba kuna silowe, bado
Namwamini Yesu kwamba kuna siloweza.
hey! Bado
Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza.
Haleluya! Makofi na vigelegele. Kuna kipindi Yesu walimwambia leta kodi, mwambieni Bwana wenu alete kodi. Yesu alipocheki kwenye ulimwengu wa roho akajiona yeye ndio alitakiwa kupelekewa kodi, yeye ndio alitakiwa kuleta hizo kodi ziletwe kwake, lakini akamwambia mimi wananijua ni mwana wa nani, lakini akasema tusiwakwaze. Mwambie mwenzako tusiwakwaze. Bwana asifiwe. Tunawarudisha moja kwa moja kwenye Radio Shalom kutokana na muda wetu kuisha, ili tusiwakwaze. Haleluya. Shangilie Bwana Mungu. Hata ukiomba kwa dakika 5 tayari ana uwezo wa kujibu majibu yako. Hakikisha usikwaze mtu katika huduma yako, ila kwa ajili ya wale wanaotaka kuokoka, sema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Ninamkataa shetani na mambo yake yote.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia sasa mimi si mali ya shetani.
Kuanzia sasa mimi si mali
Jina langu lifutwe kuzimu, liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha uzima.
Jina langu liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha uzima.
Na wale ambao wamekuja na matoleo yao, neema ya Mungu iwe juu yako. Na nitakuwa na huduma ya mtu mmoja mmoja hapa baada ya ibada pia. Usichoke kutafuta uso wa Bwana. Mungu anapatikana. Na wewe unayotusikiliza huko nyumbani, bado unayo nafasi ya kuja hapa. Tupo kwa ajili yako ili ufunguliwe kutoka kwenye mateso yako. Baba Mtakatifu, Mungu mwaminifu, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya waliokuja na matoleo yao. Asante kwa ajili ya walitoa miili yao kuwa sadaka mbele zako Bwana. Usimwache mmoja aondoke hivi hivi, kila mmoja malaika nenda naye, ukahakikishe anatimiziwa mambo yake, ukahakikishe yale yaliyopunguka kwake yanatimilika. Utukufu na heshima zina wewe Bwana, ni katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki. Haleluya.
Amen.
Hakuna siloweza, hakuna siloweza.
Yeah. Oh, hakuna.
Ah.
Yeah. Hakuna na siloweza.
Yes.
Come on, come on.